Kwa hakika mtihani hauko Canada peke yake. Kijana mmoja kwa jina limehifadhiwa ajulikana mitandaoni Insta na TikTok, na huku akisema nimeingia tu humo supermarket Canada. Nilizania mimi kama niko wapi pale vipindi ya Mgiongio au nipo sijui Mwanakwerekwe. Kumbe huku bei zake kama za moli. Puru tu leki ambacho kikoi tu namba eti dola 250. Unanchia kushoka nuzemee kipuru ime dola 250. Nitavaa lile lile guo langu ambalo nilikuwa navaa Zanzibar. Lile suruali mbwete mbwete langu le. Unanchekesha watoto wa kimchini mchini.
Hiyo kidole kwani mmeona masikio ile
Mmeona mashikio kwanza haya yalivyokuwa wamefanywa surgery, lakini hichi hamjakiona.
Nipe cheko huko huko, nipe cheko. Nipe cheko.
Yani ndo alianze mwanzo.
Nipe cheko.
Habari zenu, vipi hali? Mmelalaje? Mmeamkaje? Jamani, nimeondoka, sipendi maneno, sipendi bugdha, sipendi kubugudhiwa, kwa sababu mimi mwenyewe sitaki kumbugudhi mtu. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Muhamadi Kijogoo, sijui unanitafuta nini na hao rafiki zako wa huko Forodhani mnaokaa mkapiga makachu. Hamuwezi kuzungumza kitu bila ya kumtaja Mau. Hamuwezi kufanya kitu bila ya kumtaja Mau. Nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Msenge niko peke yangu? Uko Zanzibar wasenge wamejaa, kuanzia viongozi mpaka ngazi za chini. Sitaki Muhamadi Kijogoo unitafute. Nitakuja kukutukana mpaka baba yako huko akhera alipo atafufuka kabla ya kiyama. Nakwambia tena Muhamadi Kijogoo, usinitafute. Na hao rafiki zako wanokaa kajirikodi sijui Mauzinde sijui Mauzinde, munikome, mshika adabu zenu kwa mama zenu nyie. Mmenielewa? Sitaki munitafute. Mnajirikodi kila mtu, kama anajirikodi na ajirikodi yeye mwenyewe. Si kila mtu na maisha yake ana enjoy, mtu anajirikodi mwenyewe, ana enjoy, anajifurahisha mwenyewe. Kwani lazima munitaje mie? Msenge mmeniona peke yangu? Mimi hata kama ninafirwa Msenge, mkundu wangu mwenyewe si mkundu wa serikali wala sijazima. Munikome, msinitafute. Nyie vijana mnakaa huko mkapiga makachu, munikome. Kwanza mimi sina muda wa kujibishana na watu wachafu. Mmenifahamu? Munikome, msinitafute. Niacheni ni relax maisha yangu. Mmenifahamu? Nimekuja nchi ya watu, sitaki kubugudhiwa, sitaki maneno, sitaki kugombana na watu. Mniache jamani. Sina raha, kwa nini kila siku mnanitia midomoni? Nikitukana mtu Mau anapenda matusi, anapenda kutukana watu. Mimi watu wanaponitukana hawaoni. Nikitukana mie watu wanaona. Sitaki jamani. Kila mtu adili na maisha yake. Hakuna loni. Kwa hiyo huu ujumbe uwafikie hao vijana wanaokaa wakajihashua kwa Forodhani, hawezi kufanya jambo lolote mpaka anitajie mie. Mie sitaki. Sitaki mazoea na wao. Maana kama labda wanatafuta kiki, wanatafuta followers, wanatafuta watu ili wapate followers humo, watukanane na mimi, wapate kiki kupitia mimi. Sitaki. Watafute watu wengine. Watu maarufu mjini wako wingi. Kwa nini wasiwazungumzie watu wengine mpaka wanizungumzie mie? Kila siku mtu anapojiepusha na watu wengine, wao bado kila siku maneno, kila siku maneno. Nimechoka jamani, eh? Tusitafutane muhali. Muhamadi Kijogoo, salamu hizi zifike mpaka kwenu kwa mama yako. Nitamtukana baba yako na mama yako mpaka afufuke huko baba yako akhera alipo. Atafufuka baba yako kabla ya kiyama hakijafika. Sitaki maneno, sitaki ubugudha na wewe. Nakwambia kabisa Muhamadi Kijogoo, naona unanitafuta utanipata. Ulienda kuzituma salamu kwa Nyau ukasema mwambie Mau anisamehe basi mimi kutukana wazee wangu sitaki, sijui kinyokoka kimenyokoka. Unayataka. Na wakati unayataka utayapata. Umenifahamu Muhamadi Kijogoo? Na hao wenzio wanokaa huko, mimi kwanza sina muda sasa kujibishana na sura nyeusi. Sina. Mimi mwenyewe sasa hivi wa Kiulaya Ulaya natakatika, natakata sasa na kuwa mweupe. Kwa hiyo sitaki kujibishana na nyie vijana, kama hamna kazi huko ndo mshaekewa eneo hilo. Mfanye fujo, watalii sasa hivi hawaji, hawakai kwa raha, kutwa mnafanya fujo, mnafanya bughudha, la hamuonekani. Fanyeni watu wengine, mimi sitaki. Wafanyeni, hebu tafuteni kiki kwa watu wengine, kwani lazima mimi? Kwani lazima mie? Sitaki mazoea na nyinyi. Nakwambieni tena, sitaki mazoea na nyinyi, sitaki kujibishana na nyinyi, muniache. Hakuna anosaidia kula, hakuna anokaa kwao, hakuna alonizaa, hakuna anosaidia pumzi, hakuna anotumia neema yake, hakuna anosaidia chembe yake ya mchanga. Labda nikwambie Muhamadi Kijogoo, Unalolitafuta utalipata. Sina nidhamu ya woga, nadhani najulikana. Sina nidhamu ya woga toka niko huko Unguja, sijaondoka. Sina nidhamu ya woga, simwogopi mtu yoyote, kwa sababu mambo ni sisi kwa sisi wenyewe tunajuana. Ukinitolea aibu yangu na kutolea ya kwako. Tumefahamiana? Watoto wa mjini mjini wote tunajuana. Lakini mimi sasa hivi sio wa mjini mjini, mimi wa Kiulaya Ulaya. Sitaki maneno na wewe Muhammad Kijogoo. Wazee wake Muhammad, nitakuja kukutukaneni. Nitakuja kutukaneni. Mutanitafuta nilipo. Sitaki maneno. Sitaki maneno. Yaani mara hii nitamwamulia Muhammad Kijogoo kwa hapa nilipo. Nitamtukana uchi, nitavua nguo zote afu namtukana kuma mamae. Na akamfufue baba yake anofira wasenge kwa kaburini kuma la mama yake.